Mambo yamechemka huku mtandaoni. Hii ni kati ya Harmonize na bondia Hassan Mwakinyo. Sasa unafahamu nimekuwekea story kadhaa hapa kuhusiana na Harmonize kutangaza kwamba anataka kupanda ulingoni azichape, na leo hii ametangaza, ni masaa machache tu yamepita, ametangaza kwamba yuko tayari pia kupigana na Twaha Kiduku kama Twaha atakubali kushuka uzito ili wafanane. Sasa bondia Hassan Mwakinyo alianza kumtumia DMs Harmonize, na Harmonize amezishare hizi DM kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Wamejibizana vibaya kidogo na kufika katika stage ya kutishiana kabisa kwamba kama wewe mwanaume kweli twende tukaonyeshane ulingoni. Sasa Harmonize kwenye sehemu ya kwanza ameshare DM hizi. Huyu ni Hassan Mwakinyo. Inaonekana wanachati muda mrefu, lakini ameweka hizi zingine ambazo zimepelekea haya majibizano. Mwakinyo alimwandikia, Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane. Harmonize akamwambia, kwanza kabisa na kuletea viatu pea 12, ukawahi kusema niliteleza vilinibana, LOL, bora nipigwe na mchumba wangu, not you Hassan, you are playing with death, kwamba unacheza na kifo. Hassan akamwambia, let me tell you one thing Makonde Chimanogo, you are a good artist, baki kwenye heshima yako, usidhani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu unaowachapaga vibao clubs ukijisikia. Harmonize akamjibu, sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili. Sheria haziniruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua wanakuogopa, nitakutumia kama mfano. Nilijiapiza kutogusa mwili wa binadamu yoyote, but I have to do it mara moja na mwisho. Kama una hakika na unachokizungumza, see you on the boxing ring. Ameweka hapa 100K kwa maana ya kwa dola 100,000. So hapa anampiga mkwara Mwakinyo kama kweli anajiamini na haya anayozungumza, wakutane ulingoni. Sehemu nyingine hapa Mwakinyo akamwandikia, albadili ya Wasafi na kutafuna kenge wewe, hela za mziki zimekushinda, sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa, wewe kwangu ni kama yule mpaka piko wa Njombe. Harmonize akamwambia, wewe ni mchumba kama wachumba wengine, isingekuwa Ramadhani ningekuchumu mwa. Alafu akaongezea caption hapa maelezo kwamba sikio la kufa tamba kwa wapuuzi wenzio, hata uniamshe usingizini nitakuchapa nikiwa nasinzia. Sasa unasikia hii mikwara ambayo wanapigana hapa Harmonize na bondia Hassan Mwakinyo. Yote haya yamekuja baada ya Mwakinyo kuona Harmonize ametangaza kwamba anataka kuzichapa Ramadhani ikiisha, mtu yeyote ambaye yuko tayari kupigana naye, na hataki msanii wala mtu wa entertainment, anataka boxing ama boxer wa ukweli ukweli, bondia wa ukweli ukweli, wazichape naye ulingoni. Sasa Mwakinyo anaonekana akaamua kuingilia hii issue akisema kwamba wanataka kutafuta kiki upande huu, huku hakuna walevi ambao wamezoea kuwapiga klabu vibao ukijisikia, huku tutakuchakaza. So Harmonize naye anamtisha hapa kwamba jamaa unacheza na kifo, na kama kweli unajiamini na maneno yako, njoo ulingoni tuzichape. Bwana Konde anadai kwamba anaweza kumdunda Hassan Mwakinyo hata kama akiamshwa tu usingizini wapigane, au sio? Anyway, una mtazamo gani? Cause naona kama mambo yanazidi kuwa serious right now kwa hiki kinachoonekana hapa. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo take yako ikoje. Lakini pia nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.